Wanasema ndoa ni tukio la faraja, ndoa ni tukio kubwa sana kwa kila mwanadamu, na ndio maana sherehe ziko tatu: utazaliwa, utafunga ndoa, then ukifariki, maana yake utaacha legacy ama namna nyingine yoyote ile ambao wadau wanaweza wakawa wanatengeneza mazingira ya kukuzungumzia. Headline stories zinamhusisha mpiga picha maarufu na mama ntilie maarufu kutokea jiji la lawama la Dar es Salaam, kwa maana ya Romy 3D na Official Shilole, Shishi Baby, Shishi Trump. Yes, ni Romy 3D na Shishi Baby Shilole wamefunga ndoa jana, kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa mbea wa dunia CEO mwenyewe Sudi Breeze. Anasema usiku wa kuamkia, usiku wa manane katika sherehe ndogo iliyohudhuriwa na watu wachache kisirisiri ambao hawakuruhusiwa hata kupiga picha kwenye simu zao. Yani tunaelewana vizuri. Official Shilole amefunga ndoa na Romy 3D katika mchakato ambao umefanyika majira ya usiku sana. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata kutokea kwa chanzo cha kuaminika ni kwamba Shilole ndoa zake zinafanyika majumbani kwa mastaa wenzake. Yani nowadays hataki mchezo mchezo. Ile yake na Uchebe ilifanyika kwa Babu Tale Mikocheni, na hii ya pili imefanyika jana usiku wa manane kabisa, na imefanyika nyumbani kwa Zamaradi Mketema Bunju, Dar es Salaam. Fungate ujage kwa Mbeya. Na mwisho wa siku anasema sio kila siku kwa superstar tu yani. Yes, kwa zama. Haya sasa nawakaribisha kwangu Shishi Baby na Shemela mje for honeymoon kwa 7 days, ameandika Sudi Brown kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Kawaida unajua waumini katika upande wa dini ya Kiislamu wamekuwa wanafunga ndoa kabla ya tukio la mwezi mtukufu wa Ramadhan kuingia, lakini hii ni ndoa ambayo imefungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. It is not bad. Tahadhari ni kwamba wambea msianze kuibatiza hii ndoa, oh, kuwa eti itakuwa ni ndoa ya uji, eti kwa kuwa imefungwa katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inawezekana ikawa ni moja kati ya headlines stories kubwa sana ambazo zinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo, na Shishi Baby Official Shilole hajazungumza lolote up to now kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ili kuweza kuweka ukweli kuhusiana na hili jambo, zaidi ya kwamba post yake ya mwisho masaa 11 kwenye Instagram ni ishara ya mikono, ishara ya love, then akaweka emoji ya mwezi, ikiwa ni katika kuweza kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama ambavyo wewe ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube inabidi uweze kuifahamu kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi kwa mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. Unazungumziaje hili tukio na unafikiri kwa nini Shishi anaweza akawa amefikia hatua ya kufunga ndoa katika mazingira ya usiri kiasi hiki? Ni kwamba anaogopa hata kama ikifikia hatua wameingia kwenye mgogoro wa mambo ya ndoa, wanaachana tu katika mazingira ambayo yanaweza kawa hayawatengenezei mazingira au kuzungumzwa sana kwenye jamii. Ama kwako hii inaongea nini? Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.